Kwa mara ya kwanza kabisa Jonas Gerald Mkude tangia aweze kusimamishwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mpaka pale ambapo tena itatolewa kauli nyingine, basi leo hii ametoa kauli yake na hususani ni katika mwendelezo wa haya yanayoendelea siku hii hapa ya leo. Nazungumzia Mapinduzi Cup 2021 na Simba na Yanga zinaenda kukutana. Zimefanikiwa kufika fainali, na kama ambavyo tunajua debi yoyote ile, iwe mtani jembe, iwe SportPesa, iwe ligi kuu and whatever, iwe mechi ya kirafiki, lakini anapokutana Simba na Yanga hali ya nchi inakuwa ni ya utofauti kabisa, no matter what kwamba wanakutana katika nini. Basi kumbukumbu za mwisho zinaonyesha bado Yanga ina kovu kubwa sana. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, Yanga ina historia mbaya katika matokeo ya hivi karibuni ambapo walikutana katika fainali ya nusu fainali ya kombe la FA, lakini walipokutana tu basi nikwambie Yanga aliweza kulizwa kwa kipigo kitakatifu cha 4G takribani mabao 4-1. Lakini walipokutana ligi kuu raundi ya kwanza Simba Sport Club na Yanga walitoka kwa suluhu ya kufungana bao 1-1. Basi siku hii hapa ya leo sijui ni historia gani nyingine itaenda kuandikwa pale katika uwanja wa Amani. Hatujajua ni nini hasa kitaenda ku happen mishale saa 2:15 za usiku. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Jonas Gerald Mkude ameweza kutoa kauli yake akiitakia Simba Sport Club mafanikio mema katika mechi hii hapa ya leo. Ameweza tu kuposti kikosi ambacho kikosi hicho basi anaonekana amesimama yupo Manula, lakini pia ameonekana yupo Mzamiru, Gadiel Michael, Luis Miquissone, lakini pia Joash Onyango, Francis Kahata, Pascal Wawa, Ibrahim Ame, lakini pia Meddie Kagere, alikadhalika Saidi Ndemla pamoja na Bernard Morrison ndo watu ambao walikuwa katika kikosi. Sijapata kumbukumbu zangu hazijanielekeza vizuri ulikuwa ni mchezo gani. Lakini ameweza kuposti picha hiyo hapo and then akaandika to all the best champion Simba Sport Club. Watu walikuwa wanatamani sana kuona kidogo tu kuna kitu labda ataweza kuzungumza Mkude tangu na hapo. Kitendo tu cha kuposti picha hiyo na kuitakia timu yake mafanikio mema pia kimekuwa faraja kwa wengi ambao ni vipenzi vya nungunungu huyu namba 6 pale uwanjani anapokuwa, basi hata jana katika timu ya taifa basi uwepo wake umeweza kuonekana kwa asilimia kubwa katika kipindi cha pili Taifa Stars alipokuwa akicheza na DR Congo. Basi Zefania yeye amesema tu yaani mioyo imesuuzika Suzi, baada tu ya kuona posti hiyo ya Mkude. Lakini Ruba William anasema kwamba Mkude, Mohamed Msala anasema we endelea kula bia, lakini Kuyenga anasema nungunungu on fire. Huyu hapa anaitwa Alpha anasema kwamba Mkude on fire. Ibrahim anasema kwamba mwamba. Lakini mwingine huyu hapa anasema kwamba nungunungu on fire. Huyu hapa anasema kaka rudi mzigoni Mkude. Tadeo Bwali ya chama hakuna watu watakula sita. Mwingine anasema kwamba nungunungu kiungo tangawizi. Lakini huyu mwingine hapa anaitwa Babalia anasema kwamba uungwana ni vitendo mwamba. Mwingine huyu hapa anasema kwamba tuko pamoja mwamba. Watu wakitoa emoji za fire sana na comment zao. Super Bukuku anasema safi sana mwamba. Lakini Matthew anasema kwamba we miss you kiungo, we hope soon utaonekana. Lakini Mshumilu Gange anasema pamoja brother, na kuelewaga sana na naumizwa na kinachoendelea. Lakini Nelly Kafumo anasema kwamba wa kwanza. Haya bana, huyu hapa anasema kwamba Mkude Simba. Huyu mwingine anasema kwamba all the best nawe pia bro, kila kitu kitapita. Jonas Mkude. Wadau mbalimbali wameweza kufunguka, lakini ndo hivyo basi nimekusogezea hiyo upate tu kujua kwamba Mkude bado yupo pamoja na Simba, ila tu ni mambo ya hapa na pale, hope so kwamba yatakaa sawa. Tukutane katika viwanja vya Amani Zanzibar. Lakini kama upo bara na haujafanikiwa kufika Zanzibar, pia unaweza kuketi sebuleni kwako kupitia kisimbuzi cha Azam ukaweza kufuatilia mechi hii mubashara kabisa. Niseme tu all the best Yanga, all the best Simba Sport Club. Yeyote atakayefanikiwa basi ni kimpango wake, lakini pia ni mafanikio yake na ni jitihada zake. Mimi kwa upande wangu sina la ziada, nitie nukta hapo na nikutakie tu wakati uliomwema kwako. Kwa heri kwa sasa.